Waislamu takbir. Unajua kila mada zinapozungumzwa hutufungulia sisi Waislamu kuelewa Ukristo hauna msimamo kabisa, kwa sababu tukitangaza tu mada kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume kwa ulimwengu mzima, ina maana sote tumekubali kwamba hawa ni kina nani? Ni mitume. Na kama hujakubali, unafaa uje ueleze we Yesu kwako ni nani. Umeona? Haya ndio matatizo. Alafu namtilia mashaka Timotheo. Mimi unanitia mashaka wewe, maana sikuelewi. Vipi wewe kuhusiana na swala la mke? Yaani sikuelewi vizuri mimi. Hey. Hatari kubwa sana. Sisi unaona tukueleze kwa nini tunaoa wake wawili na zaidi. Ni vidume hawa. Huwezi fanana na wao vipi wewe? Paulo anakuambia uwe kama yeye. Sasa jiulize alikuwa vipi? Wacha nimwachie SASAKA hiyo. Hiyo nitamwachia SASAKA. Mada iliyo hapa kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume kwa ulimwengu mzima? Dakika ni 10 ambazo zinafuata katika kipindi cha pili. Nampisha Ishaq SASAKA amchunguze kijana mdogo yale aliyoyazungumza, kwamba alikuwa anaelewa anazungumza nini ama ameingia kwa mada nyingine tofauti. Karibu dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nafurahi sana kwanza siku ya leo, kwa maana mapasta wanazidi kuchanganyikiwa dalili ya kwenda msikitini. Sababu gani? Jana walituambia Kristo ni dini, yaani Kristo ndiye dini, huyu pasta. Lakini kwa sababu alijua jana akazungumza mengine, leo ameogopa maiki, amekuwa msomaji. Unaona ujanja huo? Kisha akamvalisha taji mwenzake, amwambie wewe simama, wewe ogelea tu hivyo hivyo. Jana Yesu alikuwa ni dini, Kristo. Leo mapasta wamelala, wameamka, wamesahau. Anatuambia hapana, Yesu sio dini, Yesu ni mtume. Ndio maana nikahama huko. Mada nzuri ni nani mtume wa ulimwengu mzima? Sio ni nani kamtuma Muhammad au ni nani kamtuma Yesu. It's not topic. Mwalimu ambaye ametoka hapa ati nani kamtuma Muhammad, sio kichwa cha mada. Kichwa cha mada nani mtume wa ulimwengu mzima? Je, ni Yesu au ni Muhammad? Ndio mada ambayo iko hapa, lakini kwa sababu pasta hajaelewa tumekuja kumfahamisha. Kisha akaanza kuuliza maswali kabla wakati wa maswali kufika. 33:40 Quran, twende.
33 aya 40 ndani ya Qur'ani al-Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, inasema Muhammad si baba wa yeyote katika waume wenu.
Hey. Twende. Naam. Ndio. Akanyamazia hapo akasema Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu. Akasema soma 6 hapo hapo. Hapo hapo 6.
6 46 yani.
Naam.
Inasema na uwe muhitaji.
Naam. Anasema na wakeze ni mama zenu. Akauliza swali tena fupi tu, vipi Muhammad asiwe baba yenu, lakini kile kwa wanawake inakuwa ni mama zenu, inakuwaje hapo? Ni kweli, kwa maana ni haramu Muislamu yoyote kuoa mke wa mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakaharamishwa, wakiitwa mama zetu, huwezi kuoa mama yako, ni haramu kwako. Kwa hiyo ni haramu kuoa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akaitwa mama zetu, because hawezi kumuoa. Iko wazi kabisa, hiyo sio mada. Mada nani mtume wa ulimwengu mzima? Muhammad aishatabiriwa miaka mingi katika Biblia, ni Wakristo wajaribu kuficha ficha. Hebu 29:12 Kitabu cha Isaya, twende tembea haraka haraka. Muhammad kwa Biblia alitabiriwa zamani. Twende.
Isaya 29:12.
Naam, twende haraka haraka.
Nimeifikia
Naam,
29:12 inasema
nasemaje?
kisha chuo hiki
Kisha chuo hiki
apewa mtu
apewa mtu.
kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Chuo hiki apewa mtu asiyekuwa na maarifa.
akaambiwa
Huyo mtu asiyekuwa na maarifa akaambiwa, kisome hicho chuo tafadhali.
kisome hicho tafadhali. Akasema
Yule mtu mwenye kuwa hana maarifa akasema,
sina maarifa mimi.
mimi sina maarifa ukisoma chuo hicho. Twende, tulia. Sasa katika Biblia tunaambiwa kuna mtu anapatiwa chuo akaambiwa kisome, akasema mimi hiyo elimu ya kusoma hiyo chuo mimi sina. Swali ni nani huyu aliyopatiwa chuo akaambiwa kisome akasema sina maarifa? 95 Alaka alake ni ya kwanza. Twende haraka haraka.
Ni 96.
Na 8 ama 6 na
Ai,
tembea haraka haraka, muda 10 ndogo.
nishafika. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Na twende, soma,
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
piga maelezo yake.
Maelezo yake inasema, tumetangulia kusema katika sura ya Adha, maelezo ya aya ya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndiyo, twende. Na na ndiyo, teremka, ndiyo,
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kumwomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
twende. Na maliza.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal la Hirai karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamuita, ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Twende. Hey. Ewe Muhammad, ndiyo, wewe ni nani?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Pasta ametoka hapa akasema anataka Mungu mwenyewe aseme wewe Muhammad nimekutuma. Jamani, huyo malaika katumwa na Mungu, kaleta ripoti, anaambiwa sio Muhammad anasema, anaambiwa Muhammad, wewe Muhammad ni mtume wa Mungu na Jibril ndio uleta unabii kwa manabii. Twende.
Kisha akamwambia, soma, soma.
Kisha akamwambia soma wewe Muhammad, soma.
Mtume akamjibu, mimi si msomaji,
Akamwambia nini? Allah, kwa maana na katika Biblia tunaambiwa chuo hicho apatiwa mtu asiyefanya nini?
maana sijui kusoma. Asijua kusoma, hajui kusoma,
Akasema ajui nini? Ndani ya Qur'an tumepata Nabii Muhammad anaambiwa asome, akasema mimi sijui nini.
sijui kusoma.
Sasa ni nani huyo katika Biblia, pastor? Mbona hiyo hamusomi hiyo?
Ungetuambia huyo
Ushindwe katika jina langu. Mada nzuri. Nani mtume wa ulimwengu mzima? Tumempata Muhammad katika Biblia imepatikana na ndani ya Qur'an imepatikana. Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Wewe kuwa ni Mgiriama, Mdigo, Mkikuyu kama alitoka hapa, Bwana Yesu hana habari na wewe. Sababu gani? Maandiko iko wazi, kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31. Twende.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi,
Mtu huyo ambaye ni Bwana Yesu awe mkuu na Mwokozi,
awape Waisraeli toba
awapatie wana wa Israeli toba na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao, sio kwa watu wengi. Sasa alitoka hapa Mkikuyu wa kutoka Central kule, sisi ni masemeji. Je, Yesu nakutambua kama msafiri wewe? Nimuulize Bwana Yesu, Yesu unasemaje? Yesu asema mimi simjui wala sijawahi kumuona. Kwa nini? Kwa maana hata kabila 12 za wana wa Israeli Mkikuyu hayupo. 7:4 Ufunuo, teremka,
Ufunuo ni wa Yohana 7:4.
twende haraka haraka. Ukisikia kabila yako imetajwa hapa, nyosha mkono, tutakuacha kweli useme wewe ni mfuasi wa Bwana Yesu. Lakini kama kabila yako hapo hakuna, jipange mapema.
Tuonyeshe pasipoti yako. Inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli,
Na kila kabila za wana wa Israeli,
watu 144,000 wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Ruben, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusuf na Benjamin.
twende kabila sasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Kuna 13.
Ni wapi?
Umesikia Mkikuyu?
Hamna, hamna, hawapo, hamna.
Umesikia Mgiriama? Umesikia Mkisii? Mkamba? Yeye pastor utapita wapi? Sasa Yesu anamwambia pastor, be careful. Hiyo siku ikifika itakuwa ni hatari. Kwa nini? 25:31 kitabu cha Mathayo, twende.
25
Naam, 31.
31 Inasema Dakika tatu.
Ndiyo. Inasemaje? Hapo hapo
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu
atakapokuja mwana wa Adamu ambaye ni Bwana Yesu.
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo watakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Asante. Maliza. Ndipo. Asante. Hey, mataifa yote atakuja mbele zake, naye ataanza kuwabagua.
naye atawabagua kama vile mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi.
Nini? Twende.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume
Atachukua kondoo yake mkono wako wa kuume
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
na mbuzi mkono wako swali, hawa kondoo watawekwa mkono wa kuume ambayo wataingia katika uzima wa milele. Ni kina nani? 50:17 Yeremia. Hey.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Israeli. Kumbe ukisikia kondoo kwa mujibu wa Biblia ni kina nani?
Israeli
Kisha Yesu ataanza kuwabagua kama vile mchungaji abagua kondoo na mbuzi.
mbuzi,
Kwa hivyo kondoo ni kina nani?
Israeli
Mbuzi ndio hawa.
mbuzi tunao.
41 mbuzi wanaenda wapi? Twende.
Inasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, yaani mbuzi, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Ambaye ni mbuzi. Ondokeni kwangu mliolaaniwa.
mwende katika moto wa milele aliyowekea tayari Ibilisi na malaika zake.
Mapasta, pastor ukisikia enda motoni sio kuchukua chips. Ni kuchomeka. Kwa hivyo kabla mfukuzwe mwelekee motoni, karibuni katika Uislamu. Uislamu ni dini ya kweli ambayo iko wazi kabisa, ama sivyo mwalimu wangu?
Sana.
Baada ya kutoka hapo, mwalimu wangu akasema hivi, muda wangu hautoshi, ni mdogo, nisimpeleke mbio. 15:21 Mathayo, nimweke sawa, twende.
15 moja, dakika moja.
Na
15:21.
ndiyo, na
Aya inasema hiyo raha za Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
ndiyo, ehe, ndiyo,
Na tazama, mwanamke Mkananayo mipaka ile akatokea,
mwanamke Mkanaani mpaka ile akatokea, ndiyo,
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
asante, ehe, twende,
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
na kwa maana, maliza.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, ehe, na maliza andiko.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke akaja akamwambia Yesu, tafadhali saidie hivyo hivyo, twende.
Bwana nisaidie hivyo hivyo. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Nini? Si vyema. Yesu asema sio vizuri kuchukua chakula.